Taa yako ya ndani inawaka? Taa yako ya ndani inawaka, na inawaka kukuonyesha upo kwenye kipindi gani, yaani saa hizi kuna jambo gani katika maisha ya kwako. Taa yako ya ndani inawaka. Angalia reflection hii, taa yako ya ndani inawaka, inawaka. Una nafasi ambayo unasema sasa yangu Mungu. Nataka nikuambie kuna watu ambao hamjawahi kujua sasa yenu na nguvu ya sasa yenu, na ninakuomba kuanzia leo na anza kabisa maisha mapya. Nguvu yako ya ndani, taa yako ya ndani iwake na uwashe. Mabibi na mabwana, life is longer than a season. Maisha ni oh my God, mpigie Bwana makofi yanayoeleweka. Haleluya. Life is longer than a season. Maisha ni marefu kuliko msimu. The power of now, nguvu ya sasa. Nataka hili ulibondi kwenye moyo wako. Nguvu ya sasa. Nguvu ya sasa. The power of now, good luck. Nguvu ya sasa. Wakati ambao una mapafu, preach the gospel. Na wakati ukihubiri dakika 5 unaanza kupiga chafya kama mchungaji Kimaro. Lakini this is, oh my God, oh my God, oh my God, oh my God, oh my God. Huu ni wakati wa kwako. Hebu rudisha ile reflection pale. The power of now. The power of now. Ninaomba ninyi ambao asubuhi ya leo mnaenda makazini, una mahali pa kwenda kusaini kitu. The power of now. Nawaombea vijana ambao mna kazi, mmemaliza vyuo, hata kama hauna kazi, ili mradi ni kijana. Kuna watu tunatamani miaka yetu ingerudishwa hapo nyuma, tukaanza kazi kufanya, tukaanza hata kusoma, tukaanza hata kufikia hapo ulipo. Kama wewe ni kijana, that is the power of now and you must use it. Mtu asiudharau ujana wako. Wako wapi vijana wachache walioko hapa? Wangempigia Jehova vigelegele vya shangwe. Wewe nenda kaulize. Nenda kaulize watu ambao wana mambo mengi lakini umri umeenda kabisa. Wako hata hapa kwenye viti. Yaani masomo haya wanasema kama ningejuaga, kama ningejuaga, kama mchungaji Kimaro ungekujaga nikiwa ninaanza kazi. Lakini umekuja. Mtu mmoja akaniambia, mchungaji, umeanza kufundisha somo juu ya the power of now, na jana ndio nimepokea mshahara wangu wa mwisho. Ananiambia naumwaje? Ndio nimepokea mshahara wangu wa mwisho. Hivi wewe unaenda kazini asubuhi ya leo, ushawahi kujua siku unapokwenda banki kuchukua salary yako ya mwisho, kwamba sasa huu ni mshahara wako wa mwisho? Muulize Mama Mari na Mama Kitutu, watakueleza kama walikumbuka njia ya kurudi nyumbani. Ndio salary ya mwisho, na you must accept it. Lazima ukubali kwamba sasa hii ni salary yangu ya mwisho. The power of now. Mabibi na mabwana, hii ni Kwaresma. Tubu dhambi zako na upokee Yesu afanyike kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Kutana na Yesu Kristo. Wale wa Emau walikutana na Yesu. Ninakuombea ukutane na Yesu. Umekutana na matukio mengi ya kudhulumiwa, ya kufilisiwa, ya kuteswa, ya kuumizwa. Umekutana na matukio mengi ya kukuumiza. Sasa basi, the power of now, kutana na Yesu Kristo wa Nazareti abadilishe maisha yako. The power of now, kutana na Yesu Kristo abadilishe maisha yako, na hili ndio neno la Mungu.